Afanyeje? Manake mpenzi wake kila wanapokosana yeye analia tu.
Mm.
Analia tu, anakuwa ni mtu wa kulia. Sasa Grace anashangaa afanye vipi katika situation kama hii. Anaona mwanamume analia tu kila wakati, na watu wanaanza kutuma SMS kwa wingi pia. Katika SMS hapa wanaongelea swala hili hili. Kuna mmoja ambaye ametuma SMS akasema kwamba pia wake amekuwa ni mtu wa kulialia. Amesema pia wake amekuwa ni mtu wa kulialia tu kabisa. Huyu mmoja anatuma ujumbe hapa, anasema namna gani? Huyu anasema kwamba hi AlexNaWilbrodaMilele.
Hai.
Kuna mwingine alinikatia kabisa mpaka akawa anataka kunioa kabisa, lakini makosa yake ilikuwa ni hiyo moja kwamba nikimwambia kwamba tusubiri, siko tayari kuoa, tayari anaanza kulia kabisa.
Mm. Ah.
Ala, anaanza kulia kabisa. Kuna mwingine anatuma ujumbe pale anasema watu wanalia vipi jamani? Huyu mwingine anasema mimi matanga Mwakideu peke yake ndio itanifanya labda nilie, lakini kando na hapo mimi siwezi kulia.
Mm.
Huyu ni Samuel kutoka maeneo ya Masoko, anasema namna hiyo katika SMS ya kwake. Kuna huyu pia anasema good morning Mwakideu. Kuna mwingine naye nilikosana naye kidogo, alilia mpaka ikabidi nimrudie. Hello Grace, habari za leo jamani?
Hello. Nzuri, labda za kwenu.
Salama, nashukuru.
Mm.
Hivi huyu ni boyfriend ama ni husband?
Ni husband.
Oh, this is your husband.
Ni husband.
Yeah.
Mkikosana analia tu,
Analia tu. Badala aongea shida ni nini, analia tu.
analia machozi kabisa.
Ah, analia kama mtoto.
Na hebu niulize hii kukosana, yani ni ile kukosana tu ya kawaida ya kwenye ndoa?
Ni ile tu kawaida tu, kitu vitu ndogo ndogo tu analia.
Na hebu niulize, wakati mlikuwa mkichumbiana kabla muoane, alikuwa hivyo?
Mm. Hakuwa hivyo.
A-
Ako na tabia kulia,
Ah, mi hata nimeshindwa sasa nifanye nini? Eh.
Na sasa wakati analia sasa unamwangalia ama unamwambia bas wacha kulia?
Ah, namwambia alia achoke, akimaliza atanyamaza. Sasa nitamwambia nini?
haumbembelezi.
Sasa utabembeleza mtu, si afadhali mtu aseme shida zake.
Eh,
Eh? Unajua mtu akilia hata kuambia shida zake, lakini inatakikana at least ukiambia mtu akwambie nataka hivi na hivi na hivi, lakini ukimuuliza shida ni nini, unataka aje, analia.
eh.
Sasa utafanya nini?
Are you serious?
Ai.
Analia akitoa sauti ama ni machozi tu yanatiririka?
Machozi, mtoto wa wenyewe.
Na sauti analia "Eh," ama ni machozi tu jamani? I don't understand. I don't understand. Hebu nikuulize Grace. Huwa ni makosa gani umemfanyia saa hizo mkikosana? Kwa mfano mnakosania swala kama gani hivi? Kwa mfano tu.
Ah, kwa mfano
Yes.
Mm.
hata si makosa kubwa,
Yes.
Eh.
unaweza uliza mtu sasa, hii maisha unataka tuishi aje?
Mm.
Ama saa zingine unamwambia hii maisha nimechoka, mtu saa zingine anakunyamazia bure.
Mm.
Ukimuuliza sasa, siuongee kama mwanaume wa nyumba, ana kimya na sina kitu ya kukuambia.
Yes.
Hmm? Ukimwambia hii maisha nimechoka naye, badala mtu wa mtoto wenyewe akwambie tunataka tuishi na hivi na hivi, anaanza kulia.
Yes.
Eh, eh,
Ah,
Ala.
eh, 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 eh. Na hebu nikuulize, mko na watoto?
tuko na watoto wawili.
Wow.
Na sasa sasa ile analia, watoto wamesawahi kumwona akilia?
Hapana, tunakuanga sisi wawili, mtoto mmoja ako shamba, ako nini boarding, huyo mwingine ni
Oh.
Huyu mwingine ni mdogo.
mwingine ni mdogo.
Na anakaa mwanaume yuko na mood swings, anakuanga na mood swings.
So
Ai, huyo naye mi sijui shida yake ni nini, na si ati ni mtoto, mtu ako 42 ni mtu mzima.
Ah, huyo ni mtu mzima bwana.
au ni mtu mzima kabisa. Amenenepa, amenenepa. Nasikia wanaume wanene ulia zaidi. Amenenepa.
Ah, ah, si mkubwa.
Mm.
Mm.
Sijui kuna mtu aliniambia wanaume wanene ndio ulialia sana kushinda.
Kweli?
Sijui hiyo science, sijaielewa hiyo science lakini sawa. Okay, so kwenye barua ya milele ulikuwa unasema kwamba unashindwa ufanyeje?
Nashindwa nifanye nini? Unajua kuna saa zingine unashindwa utatue shida aje. Inafika mahali hata mwambie wacha tu kwanza tuachane, tupeane space.
Mm. Eh.
Sasa kwa nimwambie hiyo tusipeane space, kwanza ni analia.
What? Kabisa.
Sasa pia utashindwa mtoto wenyewe utamfanyia nini?
Wa? Pole my dear. Pole, lakini hata hivyo asante kwa kushare story yako kwenye barua ya milele eh?
Sawa.
Tunakwenda kujadiliana, lazima kuna mtu ambaye labda ana suluhisho hapa, si ndio?
Sawa.
Tunaenda kujadiliana kuhusiana na hili swala la Grace.